Huu ni mwendelezo wa matukio yale tuyakusanyayo katika Medical Mission, huduma itolewayo ikiwa chini ya mkutano mkubwa wa uinjilisti wa Yesu Mpango Mzima. Hapa mbele yangu niko na kiongozi atajitambulisha mwenyewe na atakwenda kutupa bayana kwa yale yaliyojiri kwa siku hii ya leo. Karibu sana.
Asante sana. Jina langu ninaitwa Ulimboka Mwaibanje. Jesus Cares Church, mimi ni kiongozi wa vijana, lakini pia ni kiongozi wa Streams of Life Praise and Worship Team ya JCC. Na katika zoezi hili la Gospel Medical Mission, yani injili kwa njia ya kutoa huduma ya afya kwa jamii, mimi ni coordinator kwenye eneo la pharmacy na niko mbele yenu kwa kama mratibu wa hili zoezi, na tunamshukuru Mungu, zoezi limekuwa jema, linaendelea vizuri sana.
Naam. Tunafahamu kwamba wewe ni coordinator na hii ni mara ya pili kwa zoezi hili kufanyika la Medical Mission. Changamoto iko wapi hasa katika kwa mara ya pili hii? Mara ya kwanza wengi walikuwa wakizungumzia foleni, usumbufu, lakini hilo limefanyiwa kazi. Kwa mara hii kwako wewe ukiwa kama coordinator, changamoto imetokea wapi hasa?
Kama kiongozi nafikiri changamoto kubwa kwangu ambayo nimeipata, ambayo imenichangamotisha ni maoni ya watu kwamba wamesifia huduma na kupenda, lakini wametuomba siku mbili ni chache sana, na hata hapa nje tu nikatoka kupata maombi, wanaomba, wanasema wengine ndo taarifa wamezipata na wanatamani kuwa sehemu ya zoezi hili. Kwangu imekuwa ni changamoto kwamba kuendelea kutafuta fursa zaidi, kutafuta funds zaidi, fedha, rasilimali fedha, rasilimali watu. Tunatamani zoezi kama hili kwa kipindi kijacho tuweze kufanya zaidi ya siku moja, tuwe na siku 5, tuwe na wiki 2, mahali hapa itapendeza zaidi.
Naam. Na mwitikio kwako umeuonaje ikiwa hii ni mara ya pili, mwitikio katika Medical Mission na mkutano wa Injili ukiwepo unaendelea kuanzia tarehe 19 mpaka tarehe 26? Mwitikio wewe kama coordinator wa haya mambo?
Asante sana ndugu mtangazaji. Tunashukuru Mungu kwa kweli. Watu wa maeneo ya Midizini, Madale, Wazo, Tegeta wamekuwa na mwitikio mkubwa sana, na tunashukuru kwa sababu jamii inapokupokea kwa kweli, hasa katika kipindi hiki, na wewe pia unapata faraja kwamba kumbe ni kitu ambacho kinagusa maisha ya watu kama ambavyo ilivyo lengo letu thabiti.
Naam.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kweli, jamii imetupokea vizuri, lakini kwa uelewa mkubwa sana, pasipo kuwa na changamoto mbalimbali za uelewa. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, mwitikio ni mkubwa sana.
Wengi wamekuwa wakijiuliza hili swali la kwamba mmewezaje kufikia malengo haya na jinsi ya kufanya yote haya, kwa sababu tumezoea kwamba mashirika makubwa ndio yana uwezo wa kufanya vitu kama hivi, na tukiangalia mkurugenzi na mratibu mkuu pia akiwa akisema kwamba kuwafikia wengi sasa mijini na vijijini. Je, wewe kama coordinator ni njia gani hasa mlizotumia mpaka mkaweza kufanikisha jambo hili na leo linakwenda kumalizika kufikia tamati?
Kwa kweli nikienda moja kwa moja kwenye kujibu swali lako, yamekuwa ni maono yetu makubwa kutamani kuwafikia watu, na tunajua zoezi kama hili la utoaji wa huduma za afya ni zoezi ambalo linategemea michango ya fedha, rasilimali fedha na rasilimali watu, yani wataalamu wa afya na wale watu ambao tutatumika katika kufanya maandalizi kwa ujumla wake.
Naam.
Kwa hiyo naweza nikasema tu kwa sehemu kubwa ni fedha inahitajika, na njia labda ambazo tumezitumia kubwa ni kuwashirikisha watu ambao waliweza kujitoa wao wenyewe. Kama unavyoona medical personnel wote ni wamejitoa wenyewe, wamejidhabihu kama sadaka, kutoa skills, uwezo, ujuzi wao, nguvu kazi yao kwa ajili ya kuweza kuihudumia jamii. Lakini jambo la pili ni kuwashirikisha watu kwa maana ya rasilimali fedha. Kuna watu mbalimbali ambao wameweza kumtolea Mungu sadaka zao, michango yao kupitia akaunti za benki, kupitia akaunti za mobile money za taasisi kwa ajili ya kuweza kutoa michango yao, sadaka zao kwa ajili ya kugusa maisha ya watu. Lakini pia kuna marafiki zetu ambao tuna partner nao, marafiki mtu mmoja mmoja kwenye maduka ya dawa. Tuna rafiki zetu kutoka Mtwara, moja kwa moja walikuwa wanatuma dawa. Wengine wanasema mimi nitatoa dawa kiasi fulani, mimi nitatoa fedha, mimi nitajitoa mwenyewe, nitatuma watu kwenye idara yangu. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa mwitikio mkubwa Hizo ndio njia ambazo tumezitumia kwa kipindi kwa ajili ya kuweza kuratibu.
Neno la mwisho la kuwaambia watu kabla hatujaelekea kwenye mkutano mkuu. Naamini pia wewe uko katika sehemu ya wale wanaohusika, maanisha viongozi wa juu katika mkutano wa uinjilisti wa Yesu Mpango Mzima. Una neno gani la mwisho la kuambia watu ambao wako nje na pia wanaotazama hivi sasa?
Kikubwa napenda niwakaribishe sana kwenye kongamano hili la Yesu Mpango Mzima. Kiukweli ni baraka kubwa sana kwa kipindi hiki. Mungu ametupa neema na kibali cha kufanya kwa takriban siku 8. Ni siku nyingi, lakini mbele pia tutakuwa na semina zoezi. Tunatamani wewe usikose unayenitazama, kwa sababu Mungu ameandaa kitu kikubwa kwa ajili yako. Watumishi wa Mungu wamejiandaa vya kutosha, lakini na kamati ya maandalizi tumejiandaa vya kutosha.
Naam.
Njoo upokee muujiza wako, ukutane na Yesu. Tunataka tu ukutane na Yesu. Ukutane na Yesu akiingia ndani yako, mambo mengi makubwa na mazuri atayafanya. Mimi niwakaribishe tu.
Asante sana. Mimi nimependezwa sana. Tunaona kwamba ni vijana katika shughuli kama hizi. Imezoeleka ni vizee, wazee waliokwenda age. Kwako inakupa changamoto gani ukiwa kama kijana? Kwa sababu vijana muda kama huu tulitegemea wewe ungefanye mambo ya kuchangamkia kesho yako, lakini leo hii uko hapa. Kwako inakupa changamoto gani kwenye maisha yako binafsi? Ukimalizia tu.
Okay, labda niseme moja kwa moja changamoto kubwa nayoipata unapomtumikia Yesu Kristo kwa uaminifu na mambo yako mengine yanafunguka. Vijana, msiogope kumtumikia Mungu. Unapomtumikia Mungu, Mungu anashughulika na mambo yako, hakupunguki.
Asante sana. Vijana, msiogope kumtumikia Mungu. Hayo ni maneno ya coordinator mkuu. Na mimi sina la ziada, ni kushukuru kwa wewe ambaye ulitupa nafasi yako, jicho lako kwa tutazama media yetu ya JCC Media. Na hayo ndiyo majumuisho yote ya yale yaliyojiri katika mkutano mkubwa wa uinjilisti wa Yesu Mpango Mzima, wakiwa na huduma yao ya Medical Mission, utoaji wa huduma ya matibabu bure kabisa. Hivyo nikutakia kila laheri. Ulikuwa na mimi Abel Yohana, lakini nyuma ya kamera nilikuwa na Adri, producer super duper kabisa. Asante sana, kwa heri. Mungu akubariki.